Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mlipata wakati mara baada ya uchaguzi mlipata madhara makubwa, mlichukuliwa kama sasa hivi alivyochukuliwa pia mwenyekiti na wengine mkatishiwa, lakini pia tumesikia kutoka kwa Shemasi Kigogo kwamba kuna swala la kupewa kesi za ajabu kama kesi ya ugaidi. Sasa labda na hiyo kama unaweza ukaizungumzia kidogo, kwa sababu inaonekana it is a very concerning issue. Karibu sana Lissu.
Asante, asante Maria. Nafikiri nianze na hiyo ya mwisho ya kesi ya ugaidi.
Ndio.
Tumefika mahali ambapo hizi kesi hazina thamani tena kwao, hawawezi tena wakazitumia kwa manufaa.
Ndio.
Kuna kijana wetu wa chama Songwe anaitwa Mdude Nyagali
Ndio.
ambaye amekaa jela muda mrefu tu, miaka mingapi sijui. Na kabla ya jela kwa kutengenezewa kesi ya madawa alishatekwa nyara, akateswa na usalama wa taifa, wakamfanyia kila aina ya nini. Lakini kelele za hizi za mitandaoni na mikutanoni na wapi zimemtoa Mdude Nyagali jela.
Ndio.
Mashehe wa Uamsho wamekaa magereza muda mrefu sana, hawajatoka kwa sababu ya huruma za Samia Suluhu Hassan kama wao wanavyodai, sio kweli. Wametoka kwa sababu ya kelele zetu. Sisi ndio tumewatoa gerezani. Imekuja kuwa ishu kubwa ya kisiasa, kila mtu anazungumza mashehe wa Uamsho, Samia Suluhu Hassan akasalimu amri. Sasa mwenyekiti hatakaa magereza kwa kesi ya ugaidi au kwa kesi ya uhaini au kwa kesi yoyote. Ni waongo. Ni waongo.
Wanatisha.
Sisemi hawawezi wakamshtaki. Nachosema ni kwamba hiyo kelele itakayoibuka itakuwa ya mashehe wa Uamsho jumlisha Mdude Nyagali jumlisha wengine wote walio wafungulia kesi za uongo combined, ndio utafika pengine robo ya kelele itakayotokana na mwenyekiti kushtakiwa kwa ugaidi au kwa kosa lingine lote la kijinga. They know that. Kama wana akili, I assume bado zipo, they should know kwamba hiyo kitu italeta kelele kubwa ajabu, itamaliza chochote ambacho Samia Suluhu Hassan alikirudisha katika hii miezi minne tangu ameingia madarakani. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa kwamba watamwachia, na watamwachia wenyewe. Nimesema kabla hawajamkamata na nilipozungumza naye kabla hajaenda Mwanza, tulikubaliana kwamba kutoka sasa kiongozi wetu yeyote atakayekamatwa hatutaenda kumwekea dhamana, hatutaenda kuambia tumeleta nini barua ya dhamana, hatutafanya hiyo kazi. Wataamua wao wamwachie au wasimwachie. Wakimwachia kwa dhamana wakasema njoo wiki ijayo au wiki mbili au mwezi ujao, hataenda. Wakimpeleka mahakamani hataomba dhamana, itabidi hakimu aamue wanataka akafungwe ili kelele dunia nzima ipige kelele au la. Na akiachiwa tunarudi Mwanza kwenye kongamano la katiba. Kongamano la katiba la Mwanza lazima lifanyike. Tutatoka Mwanza tukishafanya kongamano. Sasa kwa hiyo na hii vita ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa sababu hawa watu hawana janja nyingine. Wameanza vibaya. Wangekuwa werevu wangeanza angalau kuzungumza na sisi.
Wakashinda hii vita kwa ku isolate chama kikuu cha upinzani chenye wanachama milioni 7. Wanajidanganya sana, wamejidanganya sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.